Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika siku nyingine ambayo ni kwa neema yake Mungu tunakutana hapa katika kipindi kizuri cha Kivulini, kipindi ambacho kimeendelea kutupa taarifa mbalimbali za idara zilizopo ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato kwa upande wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na tumekuwa na mfululizo wa majuma matatu tukiwa naye mchungaji Emmanuel Andrew ambaye amekuwa akihudumu kama mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, muziki na chaplainsia kwa kipindi kilichopita hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa hivi leo ninapozungumza naye, ninazungumza naye akikamilisha tu majukumu yake, lakini ninazungumza naye kama mwenyekiti wa field mpya ya East Coastal. Na hivyo basi uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, naamini utabarikiwa kukaa pamoja nami. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo ninaye mchungaji Emmanuel Andrew. Tutazungumza mambo mengi na hivyo nikualike tuendelee kwa pamoja kumsikiliza mchungaji. Karibu sana.
Asante sana Spora.
Hongera kwa majukumu.
Tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema kwetu.
Amina. Nimekuwa na wewe kwa majuma matatu tukizungumza ukiwa mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana kwa hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na tunamaliza leo kipindi hiki cha 4, lakini nikizungumza na wewe kama aliyekuwa mkurugenzi.
Yeah. Kabisa.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya huduma yako.
Yeah, amen, amen.
Naam, leo tunatamani sasa kuangazia namna ambavyo idara hii ya vijana imefanikiwa wakati wa usimamizi wako. Na sasa leo tunatamani kufahamu ule mjumuisho kwa ujumla. Tukiangalia kwa idara ya vijana mmefanikiwa kwa kiasi gani, lakini upande wa muziki pia tunaamini yapo mafanikio ambayo mmekuwa nayo. Lakini pia kwa chaplainsia ambayo kiukweli ndio ilikuwa tu juma lililopita tumeitazama kwa undani. Karibu mchungaji.
Asante, kwanza ninamshukuru sana Mungu. Amekuwa mwema sana kwangu na wakati nikisimamia idara hii hapa katika Union ya Kusini mwa Tanzania, na alitufanikisha kufanya mambo mengi kama ambavyo tumeyaona na mengine tutayaona leo. Idara ya huduma za vijana ni idara ambayo ina mambo mengi, lakini pia idara ya muziki pamoja na idara ya chaplainsia. Na hivyo tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kufanya mambo mengi, japo si kwa kipindi kirefu ambacho nimekuwa hapo. Lakini basi katika kile kipindi ambacho Bwana aliniwezesha kuwa hapa cha mwaka mmoja kama na miezi mitano hivi, leo tutakwenda kuyaona machache ambayo Mungu alitufanikisha.
Amina. Na mtazamaji, sasa nadhani utatamani tuangalie katika idara kwa uchache uchache, maana tukiangalia kwa ujumla pengine tunaweza tujikute tukawa tunabaki tuna maswali. Tukianzia kwenye idara ya vijana ambayo kama ndio idara mama ambayo inabeba hizi idara zingine, mafanikio yamekuwaje kwa kiasi gani?
Yeah. Tunamshukuru Mungu kwamba tulifanikiwa kufanya mambo yale ambayo Mungu alituwezesha. Na moja ya mafanikio ambayo tuliweza kufanikiwa ni katika kutekeleza ile mipango ambayo tulikuwa tumeipanga kwa mwaka 2024. Utakumbuka tulianza ile 2023 mwezi wa 12.
No.
Kwa hiyo kwa kazi kubwa tumeifanya 2024 na angalau kwa hii miezi michache mitatu ya mwezi mwaka 2025. Lakini jambo la kwanza ni kwamba tulifanikiwa kuhudhuria mkutano mkubwa wa kimataifa kwa watafuta njia. Tunaita Pathfinder International Camporee ambayo ilifanyika kule nchini Marekani katika jimbo la Gillette, Wyoming. Hapa tulifanikiwa kuwa na wajumbe 279 kutoka Southern Tanzania Union Mission pekee, 279.
Pekee ambayo ukiangalia kwa uhalisia kwa takwimu za nyuma ni kuna ongezeko.
Ya ukilinganisha na mikutano ya nyuma, kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni mkutano ambao tulikuwa na delegates, wajumbe wengi. Ya wajumbe wengi katika mikutano hii.
Naam.
Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba katika mikutano hii kulikuwa pia na mashindano ya gwaride na klabu ya watafuta njia kutoka Southern Tanzania Union Mission ilionekana kuwa mshindi na ilituheshimisha kama union na kubeba kombe la ushindi wa gwaride na kutuletea katika dunia nzima, ulimwengu mzima.
Amina. Hii ni kwa ulimwengu, idara ya vijana.
Idara ya vijana Southern Tanzania Union Mission, klabu ya watafuta njia kutoka STUM ilionekana kidedea katika ile iliyokuwa inaitwa wanaita ni Pathfinder Parade Competition, na hivyo vijana kutoka STUM wakachukua kikombe.
Hongereni sana. Amina, hii ni habari njema sana sana.
Hiyo ni habari njema sana. Lakini kubwa zaidi katika huo mkutano ambao ulidumu kwa muda wa siku 6, miongoni mwa hawa wajumbe 279 waliokwenda wakiwemo watafuta njia, vijana 43 kutoka Southern Tanzania Union Mission watafuta njia walimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakabatizwa.
Hiyo na yenyewe ni mafanikio makubwa sana.
Na tulipata fursa wachungaji wawili watatu kama wakurugenzi tuliokuwa kule, tukapata fursa ya kuwabatiza watoto wetu hawa nchini Marekani.
Kwa hiyo na wewe uliandika historia kubatiza
Kwa hiyo na mimi nimeandika historia ya kubatiza nikiwa Marekani.
mkiwa nchini Marekani. Hongera sana, na hii inaendelea kutupa kwamba kuna mema mazuri yanakuja.
Yeah.
Hongera sana mchungaji.
Kwa hiyo hilo ni fanikio la kwanza ambalo tulifanikiwa. Lakini jambo la pili, tulikuwa na mkutano ambao tunaita ni mkutano au siku maalum ya watafuta njia, Pathfinder Day. Hii siku ilikuwa siku ya mafanikio, na kama union tulikuwa na kituo cha mkutano huu au siku hii maalum ya watafuta njia katika kanisa la Kongowe kule Seki, Kongowe ya Mbagala.
Ndio.
Tulifanyia pale kwa sababu ilipokuwa inahitimishwa hii siku ya tarehe 21 Septemba, tarehe 22 Septemba tulikuwa tunaanza mikutano mikubwa ya idara ya huduma za vijana, Youth for Christ Impact Evangelistic Campaign.
Naam.
Kwa hiyo tulifanya siku hii tarehe 21, lakini ikawa ndio uzinduzi wa mikutano ya Injili iliyokuwa inaendeshwa na idara ya huduma za vijana. Na tulikuwa na vituo 243 katika Union ya Kusini mwa Tanzania, vituo ambavyo vijana walisimama kuendesha mahubiri. Na katika hao tulibatiza watu 1723 waliweza kubatizwa.
Amina, huu ni ushindi mkubwa sana.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katika utume vijana pia hawako nyuma.
Amina.
Kwa hiyo walishiriki kikamilifu na roho hizo zikaweza kubatizwa.
Amina.
Kwa hiyo hilo ni fanikio ambalo sisi kama idara ya huduma za vijana tuliliona, maana ni moja ya siku maalum, lakini pia katika kushiriki utume wa kanisa. Kwa hilo ni fanikio.
Naam, nimekumbuka kitu katika hayo mafanikio, ule mradi wa Kalebu. Uliniingia vizuri sana katika maelezo yako. Ninaamini ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa sehemu ya mafanikio.
Ni miongoni mwa miradi ya utume ambayo tumekuwa tukiihimiza kwenye idara ya huduma za vijana, na utagundua kwamba haya mahubiri yalikuwa yanakwenda pia na miradi hii ya utume ya Caleb pamoja na Voice of Youth, sauti ya vijana.
Ndio.
Ndio ilikuwa inaanza, kwa hiyo haikushika moto sana, ila baadaye ilikuja kufanya kazi. Wakati huu tumekuwa na mikutano ya Darnet Event, vijana kupitia sauti ya vijana wamefanya kazi nzuri sana. Tunamshukuru Mungu pia dada Spora, mwaka 2024 tumekuwa na siku ya maombi. Huwa tuna juma la maombi ya vijana ambalo huwa linafanyika mwezi Machi. Tunamshukuru Mungu kwamba liliweza kufanyika, na hata mimi nilikuwa na kituo katika kanisa la Bunju. Kwa hiyo tulikuwa na juma la maombi ya vijana.
Lile juma la maombi.
Na tunamshukuru Mungu kwamba katika juma la maombi ya vijana, baada ya kulihitimisha hilo juma, roho 187 vijana waliweza kubatizwa.
Katika upande huu wetu wa Union.
Katika upande wa Union yetu ya Kusini mwa Tanzania.
Amina, amina.
Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa za ubatizo katika vituo na makanisa mbalimbali yaliyoendesha juma hilo la maombi ya vijana, na tunamshukuru Mungu kwamba idadi kubwa ya makanisa na makundi yaliweza kuendesha. Kwa hiyo vijana 187 na wengi wakiwa ni watafuta njia na mabalozi.
Amina.
Maana ndio tulikuwa tumeweka mkazo hapo.
Kwamba wajihusishe moja kwa moja.
Kwa hiyo wengi kwa hiyo wengi ni mabalozi na watafuta njia na wa baadhi wageni ambao walikuwa wakialikwa lakini wenye umri huo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Hilo nalo ni fanikio. Lakini si hivyo tu, tumeweza pia kufanikiwa kuwa na kuendesha tunaita kambi la mafunzo maalum ambayo tulikuwa tunaita ni refresher course, kama mafunzo rejea kwa ajili ya viongozi wa vijana.
Naam.
Na hili lilikuwa ni kambi kwa ajili ya master guides ambao wamehitimu na ambao hawajahitimu, lakini pia na viongozi waandamizi senior youth leader waliohitimu na ambao hawajahitimu. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika kambi hili ambalo lilikuwa ni la Union ya Kusini mwa Tanzania ambayo tulifanyia Mlali pale Dodoma, tulikuwa na wanachama 1492.
Naam.
492.
1492.
Hawa ni vijana wakubwa ukiondoa mabalozi. 1492 waliohudhuria, vijana wakubwa SYL na Master Guides.
Vijana wakubwa tu.
Na tumekuwa na kambi nzuri, na katika hilo kambi tuliweza kuhitimisha Master Guide 204, lakini pia tulihitimisha SYL 219.
Ni kama historia inaonyesha kama kumekuwa na ongezeko kubwa sana.
Kumekuwa na mwamko. Mwamko ni mkubwa. Watu kupenda hasa hii kozi mpya ya Senior Youth Leader. Sio ya zamani sana, ni kozi mpya hivi karibuni, na imekuwa na mwamko tangu imeanza mpaka sasa. Nadhani ndio inayoongoza kwa kuhitimisha ukilinganisha na kiongozi mkuu, yani Master Guide. Kwa hiyo wengi wamekuwa na mwamko wa kuisoma hii kozi, kwa sababu uzuri wa hii kozi pia ya Senior Youth Leader ni kozi ambayo imejaa psychology.
Watu wanakuwa wengi.
Masomo yake mengi ni saikolojia, kwa sababu ndio kozi inayoandaa walimu kwa ajili ya mabalozi. Na unajua mabalozi hatuwaongozi na kuwafundisha kama watafuta njia na adventurer.
Ni tofauti.
Unajua Pathfinder unaweza kumwambia we toka hapa, akatoka, lakini balozi unahitaji kutumia saikolojia zaidi.
Balozi, eh? Unabidi utulie.
Inabidi utulie kwanza. Maana vinginevyo kesho haji darasani.
Haji, ndio. Na nimeona kama vile kuna wazazi wengi ambao wamekuwa na mwito wa kusoma hii SYL.
Haji darasani. Yeah. Kabisa. Na tunaendelea kuwahimiza wazazi, hata akisoma, hata asipokuja kufundisha watoto, lakini itamsaidia, maana hawa watoto tunaowafundisha sisi kanisani wanatoka kwenye familia za washiriki.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata kama hautakuwa mwalimu kanisani, lakini zile kozi unazosoma itakusaidia namna ya kuwalea hao watoto wa umri huo nyumbani kwako.
Weka sawa hapo nyumbani.
Kwa hata wewe Spora unaweza ukasoma. Najua yule kijana anaelekea huko.
Nimesikiliza hapo nikawa naona kama vile mbona kama na mimi ninavutiwa, maana unapohusisha vijana wanaokuwa wananihusu moja kwa moja.
Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla kwa mwaka jana, kwa ujumla wake, maana hata baada ya hapo tumeendelea kufanya pia uhitimishaji, lakini kwa ujumla wake kwa mwaka jana tumeweza kuhitimisha Master Guide 302
Naam. 302.
katika union.
Ni kawaida kwa siku za zilizopita?
Ni kawaida. Unaweza, kwa sababu sisi tumekuwa na mkutano wa pamoja, kambi la pamoja la union ambalo limekuwa na investiture kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uvishaji.
Investor ni nini, Pastor? Aha, uvishaji.
Yani kwamba sasa hawa wanafunzi waliokuwa wanasoma kozi hii wanapofikia mwisho wanatunukiwa.
Aha.
Sasa kitaalamu, katika lugha yetu ya kitaalamu ya idara ya vijana tunaita investiture.
Unasema investor.
Lakini kwa ujumla wake pia ukiacha Master Guide 302 tumekuwa na SYL 308.
Ni wengi.
Kwa hiyo naona bado hata katika ujumla wake kiongozi mwandamizi wanakuwa ni wengi zaidi. Na hapa ndipo ambapo pia ukiwa utaniruhusu nitoe rai kwamba tuna idadi kubwa ya senior youth leader. Na hivyo ni wasihi wazazi kwamba wajiunge, hata kama sio kujiunga kuwa mwanachama kamili, lakini kujiunga na madarasa haya yanawasaidia, sio tu senior youth leader.
Ndio.
Unajua hata master guide Unaweza ukaenda ukasoma, sio huwezi hata kama usiposoma zote, lakini ukasoma zile kozi za msingi zinaitwa kozi za msingi za wavumbuzi na za watafuta njia. Inakusaidia kujua namna ya kumlea adventurer, yani mtoto wako wa miaka 4 mpaka 9. Lakini pia ukisoma kozi ya msingi ya watafuta njia inakusaidia malezi kwa mtoto wako wa miaka 10 hadi 15. Ukija ukisoma na hii ya Senior Youth Leader inakusaidia kumlea mtoto wako wa miaka 16 mpaka 21. Unaona hiyo kitu?
Ni kweli.
Maana yake tayari kuanzia mtoto wa miaka 4 mpaka miaka 21 unapata mwongozo mzuri wa namna ya kumlea mtoto wako.
Mwongozo mzuri wa kumlea. Hiyo imekaa vizuri sana.
Ni vizuri. Lakini fanikio la mwisho katika idara ya huduma za vijana, kati ya yale mengi tuliyoyafanya, mwaka jana mwezi wa 12 tulifanikiwa kuhudhuria pia mkutano mkubwa wa kimataifa ambao ulifanyikia Nigeria. Tunaita Pan African Youth Congress. Ni mkutano ambao unakutanisha vijana wakubwa kwa maana ya mabalozi kuanzia miaka 22 na kuendelea. Kwa hiyo tuliweza kuhudhuria na tunamshukuru Mungu kwamba kutoka katika Southern Tanzania Union Mission vijana 142 waliweza kuhudhuria huo mkutano, na ulikuwa ni mkutano mzuri ambao vijana wengi walijifunza, na tulikutana pale division kama tatu. Tulikuwa ni sisi division yetu ya ECD, tulikuwa na division ya SID na tulikuwa na division ya WAD, West African Division. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tulipata muda mzuri wa kuinteract, kuhusiana na vijana wengi kutoka mataifa mbalimbali ambayo pia tulikuwa nao pale.
Hongereni sana Pasta, na kwa kweli hiyo ni hatua kubwa, maana najua matukio mengi ambayo yanafanyika nje ya nchi watu wanawaza gharama, lakini hiyo idadi ya watu 100 na inaonyesha tayari kuna mwitikio, na pengine labda mmeboresha pia, maana hata hiki chama cha mabalozi najua sio kipya, sio cha zamani sana, na kwa hivi karibuni naona kama kinashika kasi.
Yeah. Yeah.
Pengine ni nini ambacho mmekifanya kuhakikisha kwamba sasa na chenyewe kinapiki kama ilivyo Pathfinder ambayo tumeizoea siku nyingi?
Mabarozi kimeanza miaka ya 2000. 2000 ndio mabarozi kimeanza. Lakini wakati huo walikuwa wanalelewa na Master Guides. Na unajua Master Guides wamepewa mafunzo kuwalea watoto wa vijana wa umri wa miaka hii wakati wa zamani kabla ya kufika 4 tulikuwa tunaanza 6. 6 mpaka 9. Lakini pia wanapata mafunzo kutoka miaka 10 mpaka 15. Kwa hiyo pamoja na kwamba mabalozi ilianzishwa, lakini ilikuwa inalelewa, inapewa mafunzo na Master Guides, ambao pia Master Guides kama mwalimu hana mafunzo ya kumlea huyu balozi. Kwa hiyo tulikuwa tuseme tulikuwa tunatumia uzoefu.
Na sasa amepatikana ambaye ndio sahihi.
Na sasa wakati huo kukawa na msuguano. Unajua Master Guides kidogo anatumia amri kwa sababu hawa watoto wadogo bila amri hawaendi. Adventurer na Pathfinder bila amri hawaendi.
Lazima amri.
Hawaendi. Na ndio maana viongozi wao hawaitwi viongozi, wanaitwa wakurugenzi. Wanakurugenzi kule. Hawa anayewaongoza haitwi mkurugenzi tena, anaitwa kiongozi.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi inaboreshwa.
Ewa. Sasa kanisa, tunamshukuru Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa lenye maono makubwa na Mungu analiongoza.
Naam.
Kwa hiyo Mungu akaleta maono na kupitia viongozi wetu wa idara ya huduma za vijana katika General Conference wakaketi na kuona kwamba kuna kitu fulani kinapungua. Ndio wakaleta sasa huu mtaala mpya wa Senior Youth Leader. Kwamba sasa hawa wapewe mafunzo namna ambavyo wanaweza wakawalea hawa mabalozi vizuri. Kwa hiyo ndio maana utaona mtaala wao umejaa mambo ya saikolojia zaidi. Kwa hiyo sasa tulipoanza kuhitimisha hawa Senior Youth Leader, viongozi waandamizi, na ndio wanakuwa walimu wa mabalozi, ndio unaona kidogo sasa chama cha mabalozi kimeanza kushamiri, kimeanza kunawiri, maana kimepata sasa walimu sahihi wanaowalea bila shuruti.
Nyanyuka na Bila shuruti. Na wao pia wanapenda, maana tumeona kiukweli mwitikio umekuwa mkubwa sasa hivi makanisani.
Wanapenda, kumekuwa na mwitikio, kumekuwa na mwitikio, na tunashukuru Mungu kwamba hata walimu wengi wamekuwa na mwitikio mkubwa. Hata Master Guide ambao walikuwa wamehitimu walipoenda kusoma hii kozi Wenyewe wamekiri kwamba ni kweli tulikuwa na upungufu katika malezi ya hawa watoto wakubwa, vijana wakubwa. Kwa hiyo wanakiri kwamba unapomaliza Master Guides ukaenda ukasoma SYL utagundua ya kwamba kuna kitu cha ziada kinaongezeka, na hicho cha ziada ndicho kinachowavuta sasa hawa vijana wakubwa.
Hao vijana. Naam, asante sana mchungaji.
Yeah.
Ninaamini sasa kwa sababu ya wakati tumefanikiwa kuitazama idara ambayo ndio ilikuwa inabeba. Tunakuja kwa muziki.
Idara ya muziki hatukuwa na mambo mengi sana, lakini tunasema ya kwamba idara ya muziki tumeendeleza yale ambayo pia yalikuwa yameanzishwa na aliyekuwa mtangulizi wangu Pastor Dizombe, ambaye kwa sasa tunavyozungumza leo hivi ni marehemu, amekushalala usingizi wa mauti, lakini alifanya kazi kubwa na historia yake katika utumishi wake katika idara ya huduma za vijana haitasahaulika.
Ni kubwa, ni kubwa sana.
Haitasahaulika. Amekuwa na mchango mkubwa katika idara ya huduma za vijana Tanzania.
Naam.
Na yeye katika enzi ya uhai wake aliweza kuanzisha mafunzo ya muziki, kitu ambacho kwa kweli kwa upande wa muziki kimeleta mageuzi makubwa. Huko nyuma kanisa liliendelea kufundisha muziki, na wakati mwingine watu walikuwa wakiuliza maswali, sasa tupigeje muziki, tupigeje vyombo, tuimbeje muziki mzuri? Na kwa jitihada zake na viongozi waliokuwepo pia wa Union hii ya Kusini wakati huo wakaanzisha mafunzo kwa kushirikiana na chama na taasisi ya sanaa na utamaduni TASUBA. Na hivyo alipo nikabidhi idara hii, na mimi niliendeleza ile njozi.
Okay.
Niliendeleza ile njozi na hatimaye tulifanikiwa kufanya mafunzo awamu tatu. Ile mwaka 2024, mwaka jana mwezi wa pili na mwezi wa 9, lakini pia na mwaka huu 2025 mwezi wa 3 tuliweza kuendesha mafunzo.
Mafunzo.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katika awamu hizo tatu ambazo katika uongozi wangu niliweza kusimamia mafunzo hayo, walimu 37 katika awamu hizo tatu waliweza kuhitimishwa na kupewa vyeti kama walimu na wataalamu wa muziki.
Hongera sana.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na hivyo kufanya tangu mafunzo yalipoanzishwa mwaka 2018 mpaka leo kuwa na walimu 485
Naam. Tumepiga hatua.
ambao sasa hao wamepata mafunzo kamili na wako sasa makanisani wakiendelea kufundisha. Na kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa ya kwaya nyingi ambazo zilikuwa zikiimba mziki ule ambao umekuwa na mdundo sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa kupitia mafunzo haya kwaya nyingi sasa zimeanza kuimba nyimbo nzuri na kwa namna njema ambayo sasa kanisa linaisukuma uimbaji kwa mujibu wa falsafa ya muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katika union hii na tuna makanisa mifano ambayo yameendelea kufanya vizuri. Mojawapo ni kanisa la Mbweni, ni moja ya makanisa ambayo yamekuja yamepata mabadiliko makubwa. Ukienda kanisa la Segere, I mean kanisa la Mbezi Luis, ni makanisa ambayo kwa kweli nayafahamu hata mimi wakati huo yalikuwa na mdundo usio wa kawaida, lakini yamebadilika na yanapiga vizuri, na hata tulisema hapa kipindi kilichopita kwamba ni moja ya kwaya ambayo inaenda kutuwakilisha GC kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi wa General Conference.
Kwenye mkutano mkuu. Amina.
Kwaya ya Mbezi Luis wamekuwa mfano kwamba kutoka kuimba mdundo na sasa wameimba muziki vizuri, na kanisa katika viwango vyake lilipowapima wamequalify kwenda kuiwakilisha Union ya Kusini mwa Tanzania katika mkutano mkubwa wa ulimwengu.
Wamekuwa mfano mzuri. Kwa maana hiyo hapo sasa kama kanisa linawalipia kwenda au kama ofa ya wao kufanya vizuri mwitikio.
Hiyo sasa sio jukumu la Union. Hiyo wanakwenda sasa kwa sababu waliomba na wakapata mwaliko na wamekamilisha. Sisi kama Union tuliwasaidia kwa maana ya kutafuta visa na nini, kuwafungulia njia na milango na maombi. Lakini tunashukuru Mungu kwamba wameendelea kujitahidi. Sasa kama kanisa mahalia na mchungaji wake wameendelea kuwaunga mkono kuhakikisha ya kwamba wanakwenda. Na sio hao tu, ni motisha nzuri
Hiyo nayo tu ni motisha nzuri, hata kuwatia moyo na kuwasaidia pia ni motisha na mfano mzuri.
sio hao tu, tuna kwaya mbili. Kuna kwaya nyingine inaitwa Glorious Melody, inatoka kanisa la Kipunguni.
Nao ni moja ya kwaya ambayo inaimba muziki huu wa Kiadventista.
Glorious Melody. Itabidi tuwafuatilie kidogo.
Wafuatilie. Nao ni moja ya kwaya ambayo imeenda. Kwa hiyo tumepata kwaya mbili ambazo zimeenda, na utagundua ya kwamba kwaya hizi ni zile ambazo zimekubali kuimba muziki, kwa sababu unajua ziliomba kwaya zaidi ya 83 kutoka Tanzania, kutoka union yetu, sio Tanzania, kutoka union yetu kwaya 83 zikachujwa division, zikapita kwaya 34 kwenda GC, na zilipoenda GC zikachujwa kutoka kwaya 34 zimepita kwaya mbili
Kutoka Tanzania. Aha. Ehe. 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 Ambazo ndio hiyo kwaya Mbezi Luis pamoja na Glorious Sing.
na Glorious Melody. Kwa hiyo utaona ya kwamba na nyingi kilichowafanya washindwe kupata nafasi ni mdundo, namna wanavyoimba.
Namna wanavyoimba.
Mdundo umekuwa ni mkubwa mno. Na sasa ndio maana tunapofundisha sisi muziki, kiukweli kikubwa tunachowashauri ni kuondoa mdundo, kwa sababu mdundo ule hata kanuni yetu ya kanisa inasema aina yoyote ya muziki, aina ya jazz, reggae, rock, hip hop isitumike katika muziki wa ibada. Na hiyo ndio miziki, aina ya muziki inayoongoza kuwa na midundo mikubwa. Kwa hiyo hatuwazuii, hatukatazi kutumia vyombo. Vyombo watumie kwa kadri wanavyoweza, lakini kuondoa. Na ndio maana tunawashauri sana hata wasitumie sana vinanda. Unajua vinanda ni ka briefcase kenye instrument nyingi sana za muziki.
Ndani yake.
Kwa hiyo tunawashauri watumie piano.
Naam, Pastor, asante sana kwa maelezo hayo mazuri, na kwa sababu ya wakati tuweke nukta hapa ili tupate nafasi ya kuwa na juma lingine la mwendelezo wa kipindi hiki, na hivyo basi tupate kuomba. Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru kwa kipindi hiki kizuri ambacho tumekuwa nacho. Yale yote ambayo tumeyasikia kutoka kwa mchungaji, tunaamini ataendelea kutuongezea ufahamu namna ambavyo idara hii imefanikiwa na imeendelea kuwa sehemu ya utume kupitia vijana. Basi tunaomba utuandae kwa ajili ya juma lijalo tena. Tumeomba haya kupitia jina la Yesu. Amen.